Karibuni sana ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu na wale wote ambao tunafahamiana. Nimeona leo nichukue fursa hii baada ya kupata nafasi chache kuwasalimuni. Imekuwa muda mrefu sasa, ni zaidi ya mwezi mmoja na siku takriban kama 12 hivi nimepotea kabisa katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Na sababu kubwa kwa nini nimepotea ni kwa sababu mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alinipa dhamana ya kumsaidia katika nafasi ya madaraka ya mkuu wa wilaya ya Musoma. Mkuu wa wilaya ya Musoma ana dhamana ya maeneo mawili ya kiutawala kwa maana ya Musoma Manispaa pamoja na halmashauri ya Musoma Vijijini. Kwa hiyo imenichukua mwezi mmoja kuwaelewa vizuri watu wa Musoma kwa maana ya wilaya nzima, kuelewa kwa kina matatizo yao, kuelewa changamoto zao, kuelewa kero zao na kuja na mikakati ambayo itawawezesha mimi kama kiongozi na mtumishi kwa kushirikiana na viongozi na watumishi wenzangu katika wilaya ya Musoma kuhakikisha ya kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais hakika aliahidi alipokuwa akiomba ridhaa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 yanakuwa uhalisia. Lakini pia nafasi ya mkuu wa wilaya sikupata kufahamu kwa undani wake kabla ya hapa maana yake nini. Ni nafasi kubwa, ni nafasi nzito na ni nafasi ngumu kweli kweli. Mkuu wa wilaya ni kama baba, ni kama mama kwenye wilaya. Mkuu wa wilaya ni kama ni kiongozi anayeonesha dira wilaya inakwenda wapi, anayetoa maongozi, anayetoa mwongozo. Mkuu wa wilaya ni mragibishi, mkuu wa wilaya ni mratibu, mkuu wa wilaya ni msimamizi, mkuu wa wilaya ndio mmiliki wa kila kitu kinachofanyika kuleta ustawi wa watu katika wilaya husika. Mkuu wa wilaya ana kazi nyingi kweli. Yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa ana dhamana ya ulinzi na usalama wa watu wote. Tunapozungumzia Musoma kwa maana ya wilaya nzima, nina watu zaidi ya 350,000. Mkuu wa wilaya huyu anafungisha ndoa, mkuu wa wilaya huyu anasajili vizazi na vifo, mkuu wa wilaya huyu ana mambo mengi kweli. Yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakimu katika wilaya nzima. Kwa utagundua mkuu wa wilaya kwa hakika, shida yoyote mwananchi ambayo imekwama kokote katika ngazi ya wilaya, mtu wa kwanza ambaye ndio kimbilio ambalo ana uhakika akifika jambo lake linatakiwa kupata suluhu ni kwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Haulali usingizi mzuri kama hakuna amani kwenye eneo lako. Na unajua maendeleo kimsingi tumeyaweka kwenye serikali zetu za mitaa, lakini tunakumbuka mkuu wa wilaya huyu ndio ambaye kwa Kiingereza tunamuita ndio custodian wa welfare ya watu katika wilaya. Kwa hiyo ushirikiano wake, maongozi yake, uwezeshaji wake, maana uragibishi kwa viongozi na watumishi wa umma kuanzia mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa halmashauri, ndio msingi na ufunguo wa kuwa na mtindo ama ni style ya maendeleo ambayo ni shirikishi, inajenga timu moja na yenye kulenga kuleta maendeleo makubwa kwa watu wetu. Mimi nimejiwekea utume kwanza kuto kumwangusha Mheshimiwa Rais. Sikuwahi kuuotea ukuu wa wilaya. Amenipa eneo nifanye shamba darasa. Mawazo yote ninayo kuhusu nchi yangu amenipa shamba darasa niyadhihirishe hapa. Na mimi nawahakikishia wananchi wote wenzangu, wakazi wa Musoma, wanaotoka Musoma, lakini pia niwahakikishie Watanzania wenzangu, na kipekee kabisa nimhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja kudhihirisha ya kwamba kubadilisha maisha ya Watanzania inawezekana, na tayari nimeshaanza kuweka mikakati pamoja na viongozi na watumishi wenzangu kwenye wilaya yetu ya Musoma. Musoma iliyolala itakuja kuwa mfano kwa Tanzania nzima.
Na mambo mazuri tutayafanya Musoma yatakuwa mfano wa kuigwa Tanzania nzima. Hii ndio dhamira inayonisukuma. Huu ndio utume ambao nataka niutoe kwa wananchi wa Tanzania, wakazi wa Musoma. Na hakika Mungu ni mwaminifu na tutayatimiza haya hakika. Tumekwisha anza. Sitaonekana mara nyingi sana kwenye televisheni au kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu nataka shamba darasa hili hakika liwe mfano. Namshukuru Mungu kwa Mheshimiwa Rais aliniamini. Namshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais amenipa pia kiongozi wangu kwenye ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Magesa Mulongo, mkuu wa mkoa wa Mara, ananipa ushirikiano wa kutosha, ananipa maongozi na ushauri kila ambapo tunamhitaji, amekuwepo kwa ajili ya kutupa maongozi kama mtu mwenye dhamana ya mkoa mzima wa Mara. Nipende kupeleka salamu si tu kwa familia yangu, baba na mama. Sijarudi kuwachukua, muda haujaniruhusu, lakini nikipata nafasi nitakuja kuwafuata niwarudishe Dar es Salaam. Lakini nipeleke salamu za kipekee kabisa kwa wazee wangu wapendwa, Mzee Joseph Sinde Warioba, Joseph Warioba Butiku, Mzee Galus Abedi, Mzee Dr. Salim Ahmed Salim, Mzee Jaji Mkuu mstaafu, mzee wangu Mheshimiwa Ramadhani, Balozi Marwa na wazee wenzangu wote, wazee wa nguvu, mwambie ninawakumbuka sana, niko hapa kuwahudumia. Najua mnatoka mkoa wa Mara wengi wenu, na najisikia faraja kubwa. Nataka kufanya kitu kimoja Mwalimu alikianzisha, na nataka huko Mwalimu aliko ajue ya kwamba kitu kimoja alikifanya hapa Musoma hakika kimetimia katika kizazi cha pili kutoka kwake, na Mungu atanisaidia kulidhihirisha hilo. Huko aliko atasema hakika lile nililolianzisha sasa limekuwa uhalisia. Usikose video kama hizi, nitawajulisha. Asante.